Wetu asubuhi tulideploy mawakala kwenda kwenye vituo mapema kabisa, na kama ambavyo tulikubaliana na mkurugenzi kwamba mawakala wetu watakuta zile barua za kutambuliwa kwao ama majina yao yamebandikwa kwenye vituo. Lakini cha kushangaza, mawakala wetu wamefika kwenye vituo vyao, hakuna majina, hakuna barua. Kwa hiyo wakaanza kuturudia sisi, na tulichokifanya tumemtafuta mkurugenzi, baadaye nikampata msaidizi wake, maana yeye alikataa kupokea simu, akaniambia analishughulikia kwa maana ya kuwapigia watendaji wa kata simu, mfano kata ya Lepurko, kata ya Makuyuni, kata ya Esilalei, kata ya Mfereji, ambapo mawakala wetu wote wamefukuzwa. Kuna watu wametengenezwa huko, wakaenda kuwaondoa mawakala wetu wote wakawafukuza, na bahati mbaya sana kuna mawakala wanakwenda wanakuta barua ya kuwatambulisha inataja kwamba yeye ni wakala wa mgombea udiwani kata ya Migungani kwa tiketi ya Chadema, uchaguzi ambao tumeufanya tarehe 12 mwezi wa 8. Kwa hiyo unashangaa, unaona jinsi ambavyo vituko vinafanyika kwetu sisi upinzani kwa maana ya Chadema, lakini vitu hivi havitokei kwa chama kingine kama CCM. Na jambo hili pia limetokea kituo cha Losimingori shule ya msingi kata ya Lepurko. Wakala amekwenda, barua zimechelewa, baadaye mtendaji analeta barua, barua inayomtambulisha yeye imeandikwa wakala wa udiwani kata ya Migungani. Sasa automatically yule mtu hawezi kusimamia kwa sababu hajatambulika kwamba ni anasimamia uchaguzi huu wa ubunge. Kwa hivyo vituko vimefanywa kila pahala hapa jimboni. Ukienda Losirwa, nimepita Esilalei, nimepita Mungere, nimepita shule Nyekundu, mawakala wetu wametolewa nje, wanafukuzwa na polisi wanawatisha kwamba wasisogee maeneo haya. Lakini mawakala hawa wako kwa mujibu wa sheria. Sisi kama chama tuliplay nafasi yetu. Sheria inataka chama imtambulishe wakala siku 7 kabla kwa returning officer. Hakuna sheria inayosema returning officer amtambulishe wakala kwa msimamizi wa kituo, hakuna. Na mmesikia kwamba mwongozo wa tume aliotoa Kihamia unasema majina yatabandikwa. Wao tumefika, mawakala wamefika vituoni, wao wana demand barua. Kwa maeneo yale ambayo mawakala wetu wameingia, wananchi wakapige kura. Kwa sababu tunachukua documentation ya haya yote yanayofanyika, na tunataka tuifahamishe dunia na Tanzania nzima ifahamu kwamba ukiukwaji mkubwa unafanyika. Sasa kwa hatua hii tukijitoa, tunaweza tukakosa hata baadhi ya mambo mengine ambayo tunadhani yataendelea kujitokeza kwa maeneo haya ambayo tayari tuna mawakala. Tutafanya utaratibu wa kisheria, tutakusanya documentation hizi ambazo mmeambiwa zinakusanywa, alafu tutachukua hatua za kisheria zingine ambazo zipo.
Wewe utaenda kupiga kura saa ngapi au hauna mpango?
Muda wote nitakwenda kupiga kura, lakini kwa sasa naendelea kupita kujionea haya ambayo yanafanywa na tume ya uchaguzi.
Amina.